Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwirul layl ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Faya fawzal muttaqun. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi wasikilizaji, naomba mtizame fremu hii hapa. Hii fremu inasema safari ya Kenya. Alhamdulillah, tupo ndani ya Rajabu. Katika hii Rajabu hii tunasubiri kuingia pia vile vile mwezi wa Shaaban, baada ya Shaabani Ramadhani. Imetokea haja na dharura, inshallah taelekea ndani ya nchi ya Kenya, japo sijasema ni lini, lakini nafikiria vizuri watu wa Kenya, na tulikutana na wao katika masala mazima ya adua. Tulifanya dua Kenya pale, tulifanya maombi Kenya dhidi ya maradhi ya roho au maradhi ya nafsi, yani maradhi ya majini, na alhamdulillah faida imepatikana. Lakini kuna wengine walihitaji huduma hii wakawa wametukuta tushaondoka, lakini wengine pia hawawezi kurudi tena huku, na wengine wengi wamepata nafuu. Lakini kuna mwingine akwambia, shekhe, nimeshaanza kukaa sawa ila bado kidogo, sababu matatizo yangu haya ni ya siku nyingi. Tuliwaambia insha Allah tukipata wasa tutakuja kurejea kwa mara nyingine tena. Ni vizuri kujiandaa na hivi vizuka vinavyosumbua vichwa, shauri ya kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia uhasidi ni mwingi, nuksi, mikosi. Lakini pia watu hawana furaha na maisha yao, wala ndoa yao, wala nyumba zao, wala watoto wao, sababu ya maibilisi. Uchawi unatembea sana, watu hurogezewa. Hivi vitu vipo katika jamii na si vya leo, tokea enzi za enzi za mababu zetu walikuwa wakipatwa na mitihani kama hii. Tufanye nini sasa? Lazima tuchukue hatua inshallah. Wale watu ambao walitukosa wakati tukiwa Mombasa, safari hii nitaenda inshallah, ni muhimu sasa wakutane na mimi. Lakini jambo la pili pia, wale watu ambao wametibika wenyewe, lakini ya lalasaf ndugu zao hawakuwahi kutupata kimatibabu, basi ni vizuri sana wakutane na sisi. Lengo kubwa ni kusaidiana, na tuna nguvu kubwa sana ya kuingia tena, kwa sababu tulifanya mambo kwa uhalali wake na kuweka msaada mbele kuliko mahitaji yetu sisi. Narudi tena inshallah kama upito tu. Kuna jambo linasababisha niende Kenya, lakini naona bora nifanye jiwe moja kwa ndege wawili. Siwezi kuambia nitakuwa sehemu gani. Mara mwanzo tulikuwa Majengo Mferejini kwa Mwalimu Kef, lakini tukawa Kilifi Kona, ambayo sio Kilifi Nyikani, hii ya hapa mjini. Mara hii pia nahisi nitakuwepo insha Allah Mombasa, lakini mara hii nafikiri pia nitafika Nairobi, khasatan Eastleigh. Hiyo ndo fikra yangu ya kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua ya kesho. Kwa hiyo kama ataniafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala nitafanya hivyo, na hata kama sitofanya matibabu basi ni vizuri, kwa sababu tuliishi kipindi hicho ndani ya miezi miwili kwa amani na mapenzi, basi ni vizuri tukakutana tena, alhamdulillah. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru pia kwa kunipokea kipindi hicho vizuri sana, kwa sababu ni wakarimu, lakini na watu ambao walijitolea misikitini kutupeleka hapa na pale kufanya dawa, hili tulilithamini kwa kiasi kikubwa. Tunashukuru sana waumini wa Masjidi Mtwapa, Masjidi Sakina, Majengo na misikiti mingine, Masjidi Riadha ambayo sikuhifadhi sana majina, ambayo kwa kweli ilitupokea pamoja na mahola ambayo walikusanyika wengi wa Waislamu wakisikiliza nasaha zetu na yale ambayo tumekuja nayo. Tuliwashukuru na tunaendelea kuwashukuru. Na safari hii pia tuoneshe tena ushirikiano na imani watatupenda, kwa sababu kuna maneno ya upigaji hatukuwahi kuwapiga. Hajawahi kudhulumiwa mtu, alhamdulillah, wala si nia yetu, bali tunachokumbuka sisi, kuna watu tumewasaidia majanan bure bure, kwa sababu walikuwa hawana hali ya hivyo. Kwa hiyo Hasa mimi inaniuma sana kushindwa kumsaidia mtu kisa eti hana pesa ya dawa. Hili linaniuma sana sana. Kwa hiyo inshallah hii ni intro. Mwenyezi Mungu ndo mjuaji zaidi. Niseme tu kwamba tuanze kuapply au tuanze kubuki kukutana inshallah, kwa sababu safari hii nafikiri nitachukua muda mchache pengine, na lengo wale ambao kama kuna mtu ilikuwa tiba haijakamilika. Lakini jambo la tatu, kwa sababu nina dharura moja inaonileta pia, nikiona uchache wa uhitaji hapo sio hivyo, basi pengine nikavutika na ile dharura niloendea nikarudi. Sasa najisikia haya wallahi, kwa sababu nimekutana na wazee na wajane ambao mtu ana japo pengine 500 yake Kenya shilling, hawezi hata kuja mpaka boda, angalau naye ashikwe kichwa apewe kijidawa chochote, ndo uwezo wake umeishia hapo. Sasa naona haya, nimeingia ndani ya Kenya afu na uwezo wa kumsaidia, alafu vile vile nisimsaidie, ili alijakaa vizuri, ndio maana nasema hivi. Sasa kupitia jambo hili inshallah watu watachukuliwa, lakini pengine nikachukua kwa zile namba ambazo zimenipigia, nikifika nizipigie kwamba haya nishafika, njoeni njoeni, tutaelezana kadri siku zinavyokwenda ni wapi inshallah. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, chukueni namba hizi hapa. Namba ya mwanzo itakuwa ni namba ya Safaricom ambayo ninayo hapa. Namba hii ukinipigia inshallah khairi utanipata ndani ya Kenya hata nje ya Kenya, ambayo ni 0111 0111 937 969, ambayo ni 011193 7969. Namba ya pili ni namba ya Tanzania, hii utanipata kwa WhatsApp ninapokuwa ndani ya Kenya, ambayo ni +255 784 122 858, ambayo ni jumlisha 255 784 122 858. Namba ya mwisho ukiwa kule utanipata pia, hii ni ya Kenya ambayo ni 0757 679 370, ambayo ni 0757 679 370. Namba hii nikikuonesha nafikiri pia unaiona ndugu mtizamaji, izingatie, itakusaidia sana. Barakallahu fik. Sheikh Othman atakuja inshallah Kenya kuanzia kesho. Anzeni kumpigia simu. Zile simu zikiwa nyingi zinaweza zikanipa ushawishi wa kufanya jambo Kenya, lakini zikiwa zina uchache pengine nikafika nikafanya dharura nikaondoka. Inshallah khair. Baada ya kuyasema hayo, nikutakieni siku njema wa Kenya wote kwa ujumla, lakini na wale watu ambao Tanzania wanakuja waendelee kuja, waendelee kuja, huduma zinaendelea mbalimbali na hata baada ya mimi kutoka. Lakini katika nchi hiyo ya Kenya, kusoma kipindi chenyewe hichi ndio kipindi cha khairat, muhimu sana durus, tualikane katika mihadhara inshallah. Hakuna ubaya wala hakuna tabu wala hakuna gharama. Hadhara kina mama, hadhara wanafunzi ya watoto, misikiti ile tuliotembelea na mengine iongezeke inshallah. Kuna baadhi ya misikiti tulipewa oda Ijumaa, lakini tulishindwa, mengine tukapewa hivyo, na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo viko ndani ya nchi hiyo inshallah, ambavyo tunaweza tukavitembelea, tutavitembelea, ikiwa ni television, ikiwa ni radio, inshallah khair. Pia na wao tunawaambia inshallah kutualika kwao si haba. Nikome hapa niseme nkija huko tutaongea zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.